Kwamba umefika ulipofika ukakuta kama Barmedas tumekaribisha humu ndani, unaweza kusema nini sasa kama mgeni wetu, lakini mgeni wa jiji la Mwanza kwa ujumla?
Kwanza niwapongeze sana Barmedas kwa sababu mimi nimeona kwa mara ya kwanza, nilikuja mwaka jana mwezi wa 11 nadhani kupumzika Mwanza siku mbili hapa, nikawa na hotelini naangalia, nikashangaa kwamba hii TV inazungumza sana mambo ya Mwanza na mmejikita mtaani kabisa. Nasema kwa kweli niliguswa sana mpaka nikauliza hii TV ya nani? Nani anafanya mambo mazuri kiasi hichi? Nilitamani mpanuke basi, nendeni na Dar es Salaam, nendeni na kwenye majiji mengine. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na hata ripoti za ulinzi na usalama zinaonyesha mmesaidia sana kwenye kupunguza ujambazi, kupunguza wizi kwenye polisi jamii hapa mjini. Kwa kweli mimi niwapongeze, niwatie moyo. Najua safari sio rahisi sana, ina milima na mabonde, lakini nimefurahi. Imeonyesha kwamba tukiamua tunaweza. Na nyinyi mmeamua na naamini mnaweza, na niwaombe wana Mwanza na miji mingine mtakapokwenda, hebu waungeni mkono watu wana moyo mzuri. Leteni biashara zenu, mimi siwapigi debe sana, lakini leteni matangazo yenu. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawaahidi tutawatumia sana. Na alafu nimeona mnasikilizwa kwa uwanda mpana. Watu wanapiga simu hapa toka Kirumba, toka Nyamanoro, toka sijui wapi. Nadhani mnafanya kazi nzuri. Endeleeni kufanya kazi hiyo, na wana Mwanza endeleeni kuiangalia TV yenu. Kipende kitu cha kwako.
Yeah.
Jipeni muda wa kuiangalia TV yenu. Ukiangalia mtu unayemfahamu inatia moyo, inatosha. Kwa kweli nawapongeza na nawatakia kila la heri.
Na slogan yetu najua ni nini? Sisi tunatangulia, wengine wanafuata.